Roho ya ufunuo ndio somo la leo. Hem, sema kwa sauti, roho ya ufunuo. Nitazungumza baadhi ya vitu vya utangulizi, alafu and then nitakupeleka kwenye mistari ambayo nataka nikufundishe kutokea kwenye hiyo. Zaidi kuandika, roho ya ufunuo ni mazao ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Tukisema roho ya ufunuo, maana yake ni mazao ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Haitokei tu from anywhere, inatokea ndani ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mmiliki wa roho ya ufunuo. Unasikiaga kuna roho saba za Mungu. Hebu nisaidie ku display kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Very important. Roho Mtakatifu ndiye anayemiliki hizi roho saba, ziko ndani yake. Kuna sehemu kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Ufunuo inaonyesha kwamba ni vinara saba vya taa ambavyo vinasimama mbele ya Mungu. Lakini pia sehemu nyingine kwa Biblia inasema ni macho ya Mungu ambaye yanakimbia kimbia duniani. Kwa hiyo hizi roho saba za Mungu ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Mstari wa pili. Angalia, kuna roho saba ziko hapo. Hapo. Angalia kwa makini nikuonyeshe hapa kuna roho saba ambazo zinafanyaga kazi ndani ya Roho Mtakatifu. Iangalie roho ya kwanza. Ya kwanza inaitwa Roho ya Bwana. Kwa hiyo noti hiyo. Ya kwanza inaitwa Roho ya Bwana. Atakaa juu yake. Ya pili inaitwa Roho ya Hekima. Ya tatu inaitwa nini? Roho ya ufahamu. Maana yake ndio roho ya ufunuo hiyo. Fahamu maana yake ni ufunuo. Alafu roho ya shauri, alafu roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Unaona zimefika ngapi? Saba. Ziko hapo. Ni matokeo ya Roho Mtakatifu kufanya kazi kwenye maisha ya mwamini. Kwa roho ya ufunuo haitokei tu from nowhere. Ni mazao ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Am I communicating? Ni muhimu sana. Lakini pia andika, Roho Mtakatifu na roho ya ufunuo ni mazao ya uwepo wa Bwana Yesu ndani ya maisha ya mtu. Kwa hatuwezi tukakimbia mbali. Roho ya ufunuo ni matokeo ya uwepo wa Bwana Yesu ndani yako. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nitakufundisha hii, ni ya muhimu sana. Nataka nikufundishe hii na uikamate vizuri kwa sababu itakusaidia. Angalia Biblia inachokisema. Ufunuo wa nani? Msome kwa sauti. Ufunuo wa nani? Siwasikii kwa sauti. Ufunuo wa nani? Ufunuo wa Yesu Kristo. Maanake ufunuo pia unaanza na uwepo wa Bwana Yesu ndani ya mtu. Ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo maanake ufunuo ni mazao ya uwepo wa Yesu ndani ya mtu. Na kupeleka mahali, na hii itakusaidia sana. Angalia Yohana sura ya 3 mstari wa 34. Nirudi kidogo nizungumzie kwa habari ya Roho Mtakatifu hapo. Na Bwana Yesu pia akiwa duniani alifanya kazi katika, nisemeje, katika ujazo usio wa kawaida wa Roho Mtakatifu na roho ya ufunuo. Ndio maana huduma yake ilikuwa remarkable, ilikuwa ni ya tofauti sana. Angalia Yohana sura ya 3 mstari wa 34, nikuonyeshe kitu cha tofauti sana pale. Wakati Bwana Yesu anafanya huduma yake duniani, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Bwana Yesu alifanya huduma duniani kwa overflow ya Roho Mtakatifu. Yani he has the spirit without measure. Alikuwa anatembea na mafuriko ya Roho Mtakatifu. Tukisema ujazo tunakosea, kwa sababu Mungu hakumtoa roho kwa kipimo, yaani hakumpimia kipimo fulani. No. It was out of measure. Kwa kuwa mtoi roho kwa kipimo. Maanake Bwana Yesu duniani huduma yake ilikuwa na nguvu kwa sababu alikuwa anatembea na ujazo wa Roho Mtakatifu sio kawaida. Na ndiye aliyekuwa anamwendesha kwa kifupi. Kwa nimekupa hizi picha mbili ya kwamba roho ya ufunuo ni matokeo ya uwepo wa Bwana Yesu ndani yako na ni matokeo ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Na kupeleka mahali utanielewa tu. Roho ya ufunuo ni hitaji mama la kanisa na kila mtoto wa Mungu. Yaani roho ya ufunuo ni hitaji mama, kwa sababu watu wengi wamekaa makanisani, wamekaa kwenye dini, wamekuwa wakisomewa maandiko. Imagine Bwana Yesu anasimama. Unajua, kulikuwa na transition kadhaa kutoka kwenye hekalu kuja kwenye sinagogi. Nisikie kwa makini.
Ilianza hema ya kukutania ambayo alijenga mtumishi wa Mungu Musa akiwa jangwani kwa maelekezo ya Mungu. Mungu alimwelekeza Musa akajenga hema jangwani kwa maelekezo maalum kabisa. Tunaona huku kwa Daudi linatoka kwenye dhana ya hema linakuja kwenye dhana ya hekalu. Tunaona Daudi anamwomba Mungu nafasi ya mjengee hekalu. Inasogea sogea huku kuja kwenye karibu na Agano Jipya, wakati Warumi, dola ya Urumi ndio imeshika dunia nzima, na Warumi sasa wanawatawala pia Wayahudi. Tunaona Herode alipoingia akaondoa ile dhana ya hekalu, wakaanza kujenga masinagogi. Ndio maana huduma yote ya Bwana Yesu usikini na hekalu unasikia masinagogi. Masinagogi vilikuwa ni kama kumbi fulani, nyumba fulani ambazo walikuwa wanazitumia kujifunza maneno ya Mungu. Kwa hiyo sasa nisikilize kwa makini. Yesu akaingia kwenye sinagogi mwanzo wa huduma yake. Alafu kinachonifurahisha wakati nasoma historia kwenye ile eneo, kitu kimoja kilinifurahisha kwamba kumbe kwenye masinagogi bwana alikuwa anaruhusiwa mwanaume yeyote kusoma. Yeyote, yani cha msingi ni mwanaume. Yeyote, cha msingi ni mwanaume. Zamani hapakuwa na dhana ya kwamba umeokoka hujaokoka. Kwa hiyo mwanaume yeyote alikuwa anaruhusiwa kusoma maandiko kwa sinagogi. Mwanaume yeyote. Kwa ndio maana unaona Yesu pasipo consult uongozi akasimama kwenye sinagogi akaanza kufundisha. Ndio unaona Yesu anasimama. Alafu anaposimama anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Jambo la kwanza, Roho ya Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta. Kwanza alifungua eneo lake ambalo linamhusu yeye. Akafungua mahali panamwongelea yeye. Ndio mambo ya dini yalianza kufia pale. Usomaji wa kawaida wa kimaandiko ulianza kufia pale. Yesu akasema hivi, na napenda sana statement ya Bwana Yesu, maneno haya yametimia machoni penu. Haya ambayo alikuwa anasema Isaya ndio mimi mwenyewe. Maana sasa hivi tunaanza kuoperate kwa ufunuo na sio dini. Sio kusomeana tu maandiko. Hapa sasa hivi ni kufunuliwa kwa kile ambacho kilikuwa kinasemwa na manabii. Kwa hiyo nisikilize, huu wakati wa kusomeana maandiko unaisha, na Amos sura ya 8 ndo mstari wangu wa uamsho. Bwana alinipa huo mstari wa uamsho. Kwa kila siku naombeaga huo mstari, huu ndo mstari wangu wa uamsho. Huo ndo uamsho ambao unakuja kwenye nyakati za mwisho. Huo ndo uamsho ambao utafanya watu watoke kwenye majengo. Huo ndo uamsho utafanya watu wakimbie kimbie na kutafuta neno la Mungu linasema wapi. Huo ndo uamsho ambao watu wataenda kanisani si ili waombewe pepo watoke, wataenda ili wamjue Mungu. Kuna njaa Mungu anaipeleka kila mahali duniani. Hiyo njaa ni namna gani? Sio njaa ya kukosa chakula, ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Yaani watu wataanza kuondoka makanisani kwa sababu hasikii kile ambacho alipaswa kukisikia. Ndio njaa Mungu anawapelekea watu. Angalia mstari unaofuata. Watatangatanga nakwambia. Wataenda kwa deliverance, wataenda huku, watakemewa pepo, watatoka, watarudi. Wataombewa maumivu yatarudi. Watasema tufanye nini? Tuende wapi? Tupate msaada gani? Na watatangatanga toka bahari hata bahari, toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko wakilitafuta neno la Bwana. Huu ndio uamsho ambao nimemwamini Mungu ya kwamba saa inakuja na sasa hivi ipo, ambayo watu wataulizana pale mjini hapa City Center, kama watu wameenda wapi, mbona magari ya bei, watu watembei, wameenda wapi? Wataambiwa wako Nyanga kivulini wanasikia neno. Huo ndo wakati unakuja, wanasikia neno. Hakuna cha deliverance. Watu wanaingia ibadani, wakikusikia wamepona, wakikusikia wamepona ndoa zao, wakikusikia wamefunguliwa ndoa zao. We get people to hear the word. Yaani tunawaleta watu wasikie neno. Wakisikia neno ndoa zimepona, wakisikia neno biashara zimeinuka, wakisikia neno maisha yamepanda viwango, wakisikia neno uponyaji umeshaingia kwa miili yao. Huu ndo wakati ambao tunawapigia makofi kwa sababu unakuja. Kwa hiyo huu muda unakuja kwa sababu roho ya ufunuo ndio hitaji la kanisa. Kwa sababu watu wamekuwa wakisoma vitu tu havijafunuliwa, wanasoma tu, wanasoma. Jamani, leo tusome maandiko matakatifu katika kitabu fulani fulani, lakini watu hawaelewi nini kinasemwa pale. Watu hawajafunguliwa, hawajui nini kinasemwa pale. No wonder Daudi akamlilia Mungu akamwambia, funua macho yangu niyatazame maajabu yaliyo kwa neno lako. Hebu nipatie mstari. Fungua macho yangu, Zaburi 119 mstari wa 18. Fungua macho yangu niyatazame maajabu yaliyo kwenye neno lako. Kuna maajabu kwenye neno. Kuna maajabu ya kuwa na ndoa ya baraka. Kuna maajabu ya kuwa na uponyaji.
Kuna maajabu ya kuwa na biashara kubwa ndani ya neno. Mtumishi wa Mungu Daudi analia, anasema fungua macho yangu niyaone maajabu. Unaona, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Ndio kusema neno, kwa sababu wao walikuwa wanatumia sheria. Huu ndio wakati ambao tunaupigia makofi na tunaulilia Mungu audhirishe haraka sana, ya kwamba watu si kwamba wanakuja tu kusoma maandiko, wanakuja wanafunguliwa macho na wanaanza kuona maajabu. Huu ndio wakati ambao mtu akisoma Biblia unamsikia chumbani yuko ayayayaya. Sasa nani kimempata nini chumbani? Sio kimempata nini, amepata siri kwenye maandiko. Huu ndio wakati unakuja ambao watu watachangamshwa na siri ambazo ziko ndani ya neno la Mungu. Karamashandarabakos. Kwa hiyo nizize kwa makini. Roho ya ufunuo ni hitaji la kila mtu wa Mungu, na roho ya ufunuo, I go to God, hitaji la kanisa. Makanisa ambayo yatembei kwa ufunuo yanatembea kwa ule. Nilizungumza juzi, watu walitukana sana, watu walikasirika sana kwa habari ya kwamba hii kitu ya kusema unaenda kwa mchungaji, hembu nitabirie, sio jambo baya, wala hatuipingi roho ya nabii, lakini hizo nyakati zinaisha. Kwa sababu mtu ukimwambia hivi, ni wewe unaitwa Johnson, it's a fact, unaitwa Johnson, kuna kitu kimeongezeka pale. Nyumbani kwenu ni Mactorio, it's a fact, kuna kitu kimeongezeka hapo? Hapana, kwa sababu anakueleza mambo yako tu. Kwa unaona sasa hutatoshelezwa kwenye njaa yako na kiu yako kwa sababu ya kuambiwa mambo ambayo unayafahamu. Itafika level ambayo watu watafuta kujua vitu ambavyo walikuwa hawajui, sababu hao unayesema nayafahamu. Mke wako anaitwa Frida. Yeah, it's a fact. Anaitwa Frida, wala hakuna maswali kwenye hilo. Tell me what to do. Anakwambia naona Bwana anaenda kukuinua. All right. Akishakwambia vile, mtu anabaki amedua. Lakini mtu akija hapa kusikiliza neno anapata ABCD za kuinuliwa. Na tunafikiri ya kwamba tunapinga huduma ya unabii. Hatupingi huduma ya unabii. Kwamba hii sio dispensation, yani hili sio agano la kwanza kuambiwa vitu kama hivyo, kubashiriwa. Halipo kabisa ile agano kwenye hivyo vitu. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Uone Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yaani mshirika wangu, ile kitu ya, kwa sababu watu wengi kwenye redio wanakuambia nitabirie nabii, watu mpaka wanatubadilisha majina ambayo sio ya kwetu. I am a pastor. I'm not a prophet. Wala I'm not a prophetic pastor. I am really a pastor and I'm proud to be a pastor. Yaani najisikia fahari kuwa mchungaji. Na level yangu ya nabii ni kubwa kwa sababu iko kwenye Waebrania 1:1. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika nini? Ilikuwa ni nini? Zamani. Ilikuwa ni lini kanisa? Kwa sehemu nyingi na kwa njia, ni kitu cha zamani. Hakipaswi kufanya kazi sasa hivi. Angalia mstari wa pili. Inasemaje mstari wa pili? Mwisho wa siku hizi, manake leo, amesema na sisi katika nani? Aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Ukishaona kwa yeye alifanya ulimwengu, usipate shida. Ukishaona unaweza kujiuliza maswali. Anaposema kwa mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana, anaonyesha na nini sasa? Sasa anasemaje katika mwana? It's very simple. It's very simple. Angalia hilo neno la mwisho, haya maneno ya mwisho, hiyo sentensi ya mwisho baada ya koma. Atena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Naomba Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Ndio uone. Inakupa picha wazi. Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Hizi ndio siku za mwisho. Mungu anasema na sisi kupitia mwana, wala sio kupitia unabii. Kwa hiyo usianze kutangatanga. Nataka niambiwe mambo yangu. Mambo yako yapi? Yatafute kwenye neno. Angalia, vyote vilifanyika kwa huyo mwana ambaye ni neno. Pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Nenda mstari wa kwanza wa mjue huyo anasema hapo. Mstari wa kwanza. Hapo mwanzo, tusome kwa sauti kila mmoja. Biblia inasemaje? Kulikuwako na neno. Alafu naye neno alikuwako kwa Mungu. Alafu naye neno alikuwa Mungu. Alafu mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa tatu, vyote vilifanyika.
Soma tena kwa sauti, vyote vilifanyika kwa huyu. Aha. Pasipo akufanyika chote kilichofanyika. Mstari wa 4 kwa sauti, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Aha. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5 kwa sauti, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza likuiweza. Hawa ndo watu wa neno wa siku za mwisho. Hawa ni watu ambao watang'aa na wala giza halitawaweza kwa jina la Yesu. Sema huo ndo ushuhuda wangu kwa jina la Yesu. Yes. So, naomba nipige hatua sasa kwenye somo langu. Roho ya ufunuo, utanielewa vizuri tu na itakusaidia. Andika hivi, roho ya ufunuo linapaswa kuwa ni ombi la kila mtu aliyemwamini Yesu. Tena ombi la mara kwa mara. Siwezi kusema la kila siku, lakini linapaswa kuwa la mara kwa mara. Linapaswa kuwa ni ombi lako la mara kwa mara. Jiombee roho ya ufunuo ifanye kazi kwenye maisha yako. Ni inapaswa kuwa mara kwa mara. Jiombee, usipende kuwa mshirika wa kawaida ambaye hawezi kuisoma Biblia. Una mchungaji wa neno, una mchungaji wa Biblia, una mchungaji wa neno. Unakuwaje mshirika ambao ukishika Biblia hivi na kuchanganya? Haya mambo yanatokea wapi? Nisikizeni kwa makini. Roho ya ufunuo niliomba kama kwa mwaka mzima. Niliomba kwa mwaka mzima. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Niliomba mwaka mzima. Hii roho ya ufunuo niliomba mwaka mzima. Wakati naanza kutembea na Mungu mwanzoni kabisa, niliomba na I was very amazed. Nikaanza kuelewa Biblia kwa dimension tofauti sana. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, mstari unaofuata, siache kutoa shukrani kwa ajili yenu. Huyu ni Mtume Paulo anawaambia washirika wake wa kanisa la Waefeso, nikiwakumbuka katika sala zangu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Maanake alikuwa anawaombea kila siku. Angalia alichokuwa anawaombea. Mstari wa 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya nini? Na ya ufunuo katika kumjua yeye. Na waombea kila siku mpate roho ya ufunuo. Ndio Paulo alikuwa anaombea kila wakati. Na hili ndio ombi ambalo mara nyingi waga naombea na washirika wangu mara kwa mara. Mungu awape roho ya ufunuo katika kujua wewe. Kwa hiyo angalia, ili ilikuwa ni ombi la kila wakati ambalo Paulo alikuwa anaombea washirika wake wa kanisa la Waefeso. Kumbe unaweza kuligeuza likawa maombi yako. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Mstari wa 17. Mimi nilikuwa naomba hivi na nikaibadilisha hii sala na hii mistari nikaibandika mahali nikawa nairudia kila wakati. Ilikuwa ni kama mwaka mzima na I was very surprised. Maisha yangu yalibadilika sana kwenye ufunuo wangu na neno. Angalia, nilikuwa naomba hivi, Mungu nifuatishe vizuri, wewe usiongee, ila nifuatishe vizuri. Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, unipe mimi roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua. Yaani naifanye na kwa ya kwangu. Mstari wa 18. Nilikuwa naomba hivi, macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nijue tumaini la mwito wako jinsi lilivyo, na utajiri wa urithi wa utukufu wako kwangu mimi jinsi ulivyo. Mstari unaofuata, na ubora wa ukuu wa uwezo wako ndani yangu mimi ninayeamini, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uwezo wako. Nilikuwa naifanya na kwa ya kwangu. Kama kuna mtu ambaye ananifuatia vizuri, maana yake kutoka mahali hapo unaigeuza hiyo sala inakuwa ni ya kwako. Si ndio nakufundisha? Alafu mstari unaofuata, angalia, uliotenda, nilikuwa nazungumzia mimi, yani mimi ndo naongea na Mungu. Uliotenda katika Kristo ulipomfufua katika wafu, ukamweka mkono wako wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kwa unapaswa kujiombea hivi tena mara kwa mara. Mshirika wangu, utashangazwa, utashangaa ukishika Biblia hivi mpaka ndo ratiba tu ya kazini ndo itakuwa inakuzuia. Utakuwa unashangaa unasema hivi, ratiba ya kazini imefika. Itakusurprise. Utaanza kulisoma neno masaa. Utarudi kutoka kazini, utapumzika, utaamka usiku na neno. Itakusurprise ikikaa ndani yako vizuri. Roho ya ufunuo unapaswa kuombea mara kwa mara. Moja ya ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwamini kama roho ya ufunuo, nataka uone ni mwamini kujua cha kufanya nyuma ya kila jambo na mwamini kumjua Mungu kibinafsi. Hiyo ukiona hiyo ishara, mwamini anajua cha kufanya nyuma ya kila jambo na mwamini anamjua Mungu kibinafsi, ujue roho ya ufunuo inafanya kazi. Ukiona mwamini anajua cha kufanya nyuma ya kila jambo, yani kuna changamoto imetokea, anajua afanyaje kwenye hiyo changamoto. Kuna jambo limetokea, anajua afanye nini kwa hilo jambo. Ujue roho ya ufunuo inafanya kazi juu yake na ndani yake. Ukiona mtu anamjua Mungu kibinafsi, Yaani hutaki kumwambia aombe, hutaki kumsisitiza na kumsukuma kwenye mambo kama hayo. Ukiona mtu anamjua Mungu kibinafsi, ujue roho ya ufunuo inafanya kazi juu yake. So somo la leo linaenda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi mstari wa 19. Andika maneno kwa herufi kubwa. Nini kinatokea kama roho ya ufunuo inafanya kazi mahali? Mathayo sura 16 mstari wa 13 hadi mstari wa 19. Alafu nitakufundisha kutokea kwenye kitabu cha Mathayo sura 16 tu peke yake, kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 19 tu peke yake, hapo hapo, na itakushangaza leo. Utatoka kwenye mlango huu leo ukiwa umegeuzwa kwa mtu mwingine. Tell you. Sasa nataka tusome hapo. Nataka tusome hapo. Biblia inasema hivi, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Hawa ni wanafunzi wake sasa. Anauliza wanafunzi wake na mitume pamoja nao. Wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, yani watu wa nje, wengine wanasemaga wewe ni Yohana Mbatizaji. Alafu wengine wanasema Elia, wengine wanasema wewe ni Yeremia. Cheki. Haya ni mambo ya ajabu sana. Kila mtu alikuwa na ufunuo wake wakati wa Bwana Yesu. Kila mtu alikuwa na ufunuo wake kwa habari ya Yesu. Aha. Alafu wengine mojawapo wa manabii, yani anasema huyu ni mojawapo wale manabii wa zamani. Hiyo ina surprise. So Yesu aliposikia zile comment akataka kusikia wafuasi wake pia wanamwelewaje, wafuasi wake pia wanamjuaje, na yeye na wao pia wanajua kama ni yeye ni mmoja wa manabii. Unaweza kushangaa unatembea na watu usiokujua wewe ni nani. It's a disaster. Haikuwa ni bahati mbaya Bwana Yesu kuuliza lile swali, kwa sababu ni jambo baya kutembea na watu wasiokujua, watu ambao hawana ufunuo wa wewe ni nani. Ni hatari sana kutembea nao, kwa sababu wanaweza kukutumia vibaya, wanaweza kutafsiri vibaya. Angalia, akawaambia, nanyi mwaninena kuwa ni nani? Mimi kuwa ni nani? Yesu alitaka kupata uhakika wafuasi wake wanamjuaje? Wanamnena kuwa ni nani? Yaani wakikaa wenyewe private, wanamnena kuwa ni nani? Angalia mstari unaofuata. Simioni Petro akajibu akasema, I love this man of God kwa sababu alikuwa yuko mbele. Ni mtu ambaye anasemaga na spirit ya kudea, ana roho ya kuthubutu. Ha? Kuna kitu akakinasa Simioni, akasema, akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukisema neno Kristo maanake ni the anointed one. Petro kusema wewe ndio Kristo, anajaribu kusema wewe ndio Mesia tuliyekuwa tunamsubiri. That was very big. Kwa sababu kumbuka, comment zote ambazo zilisema hapa kutokea nje zote zilikuwa ziko nje ya point. Lakini this man of God ana pinpoint na anasema kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Angalia, moja ya kitu, nasikilizeni kwa makini, moja ya kitu ambacho kiliwavuruga sana Mafarisayo na waandishi, waligombana sana Bwana Yesu kwa hicho, ni kujiita mwana wa Mungu na kujiita Kristo, kwa sababu wao hawakutarajia kwamba Kristo anaweza kuzaliwa kwenye miji dhaifu kama Nazareti, kama Bethlehem. Wao wanafikiri kwa sababu ni Kristo Mesia atazaliwa very royal, very executive, ni mtu wa matawi ya juu mno. Lakini kuja kutuambia Kristo amezaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe, ilikuwa ina contradict sana. Eh? Hawakuwa anaelewa hiyo kitu. Kristo azaliwe, eh? Kristo azaliwe Bethlehem ya Uyahudi, Bethlehem ya Uyahudi, alafu Kristo akakae Nazareti. Ndio maana unamwona Nathanieli anasema ya kwamba je, jambo jema linaweza kutokea Nazareti? Yaani kwao ilikuwa ni surprise, jambo jema linaweza kutokea Nazareti. Manake watu wote waliokuwa wanafuata Bwana Yesu, wengine walikuwa wanafuata kama nabii huyu, nabii anafanya miujiza huyu. Wengine walikuwa wanafuata kama Yohana Mbatizaji. Nafikiri mpaka anauliza hapa, yamkini Yohana alikuwa ameshauawa labda. Wanamfuata, wanawaza ni Yohana Mbatizaji. Eh? Imagine wengine walikuwa wanafuata kama mmoja wapo wa manabii. Walikuwa na miss point. Sasa nisikilize kwa makini. Endelea kusoma. Ndio tunaenda kwenye roho ya ufunuo mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-Yona, mwana wa Yona manake, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Manake nini? Yaani Petro, sekunde hii, muda huu umesikia moja kwa moja kutokea mbinguni, umefunuliwa moja kwa moja na Mungu mwenyewe. Angalia mstari wa 18. This is very powerful. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu Talijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitashinda. Mstari wa 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa, litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Naomba niwarudishe kwenye mstari wa 16. Twende mstari wa 16, chap chap. Nataka tusome wote kanisa kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Aha. Wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari unaofuata kwa sauti kubwa. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Naomba ni surprise kitu. Kwa nini Yesu, unajua kwa nini Yesu alisema mwili na damu havikufunulia hili? Kwa nini? Kwa nini aseme mwili na kwa nini aseme damu? Kwa nini? Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nafuatilia maneno mawili. Kwa nini Yesu alisema hivi, damu na mwili havikufunulia? Biblia ya Kiingereza imeanza na blood and flesh. Kwa nini anasema damu na mwili havijakufunulia? Nikawa nafanya utafiti wa kupata haya maneno vizuri kwa tafsiri nzuri ya Kigiriki, nijue original yake inasemaje. Na hili ni surprise. Angalia, neno damu kwa lugha ya Kigiriki limetafsiriwa kama aima, A-I-M-A. Achana nalo, usipate shida. Haiman. Maana yake unajua, hiyo ilinishangaza sana. Maana ya neno damu maana yake ni kindred. Na kindred ni kabila. Maana yake haujatoa ufunuo huu kutokea kwenye kabila. Kwa sababu ingekuwa ni kabila angeanza kusema kwamba Yusufu angetokea kwenye ile genealogy ambayo ina vizazi 43 kutoka Ibrahimu kwenda Daudi, kutoka Daudi uhamisho Babeli, uhamisho Babeli kuja kwa Yesu Kristo. Angeanza kuangalia genealogy, angeanza kuangalia kabila lao lilivyokaa na ile genealogy iliyokaa. Yaani Yesu anajaribu kumwambia kitu gani Petro? Yaani hapa umezungumza sio kutokea kwenye kabila. Umezungumza kitu ambacho umekisikia kutokea mbinguni moja kwa moja. So Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha baadhi ya vitu. Angalia Ufunuo sura 5 mstari wa 19. Utaona maana ya kindred. Ukiliweka kwa namna ya Kiingereza itakuwa nzuri, Kiswahili na Kiingereza. Ufunuo sura 5 mstari wa 19, kwa sababu nataka nikuonyeshe kitu pale. Aha, Biblia inasema hivi, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitoa hicho kitabu na kuzifunua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, kwa kuwa ulichinjwa, kwa kuwa ulichinjwa. Biblia inasema ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Cha kwanza, angalia Kiingereza chake, inatumia neno kindred, kindred. Kiingereza chake inasema hivi, nienda kwenye kipengele B, and has redeemed us to God by thy blood out of every kindred. Maana yake tunaposema damu na mwili havijakufunulia, maana yake hujatoa ufunuo kutokea kwenye kabila. Niangalieni usoni kila mtu. Kila mtu. Hivi mna habari, watu wengi hamkutani na Mungu kwa sababu mambo mengi mnayafahamu kutokea kwenye kabila. Niangalie vizuri usoni. Yaani mambo mengi mnayoyafanya, mnayafanya kutokea kwenye ufunuo wa kabila. Wengi ndivyo mlivyo. Haujasikia mtu anasema hivi, sisi Wahaya, sisi Wasukuma, sisi Wakuria. Kuna watu ambao wana misimamo ya kikabila, wanafahamu mambo kutoka kwenye kabila. Yaani even mpaka na namna wanavyomchukulia mchungaji ni kikabila. Namna ambavyo wanaliona kanisa ni kikabila. Wanataka wafahamiane kabila. Nakumbuka mwaka 2018 nilifuatwa na watu wa Singida wakaniambia tukuingize kwenye chama cha Wanyaturu Kahama. Nikasema amazing. Wow, niingizwe kwenye chama cha Wanyaturu. Nikafikiria nikasema I am not Nyaturian. Though I am, ni kweli mimi ni Mnyaturu. Lakini nikawa najiangalia, maana mimi ni mtu ambaye anapaswa kusikilizwa na mataifa mengine. Tukianza vikao vya kikabila hapa tutafika kweli? Alafu unajua ukienda pale hawakuchukulii kama mchungaji, wanamchukulia kama Mnyaturu mwenzao. Kuna watu ambao wanapenda hivi vitu. Nisikilize, mko hapa. Kuna watu mahali hapa ambao unaweza kuongea Kisukuma kwenye gari. Unafikiria, yani akili yako inakwambia kila aliyekaa kwenye gari ni Msukuma mwenzako. Mambo ya ajabu ya aibu hayatakupeleka mbali. Niangalie usoni vizuri. Acha ushamba, mshirika wangu. Ukitaka kuongea na mtu kilugha chenu, inama chini kidogo.
Na habari ya kwamba Kisukuma sio lugha ya biashara. Kuna entertain Usukuma. Unataka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa alafu unazungumza Kisukuma. Sio lugha ya biashara. Hata kama tusema tunainua lugha zetu. Ngoja nikwambie, lugha za biashara ziko mbili. Lugha ya kwanza ya biashara ni Kiingereza na Kiswahili. Wewe una entertain vitu ambavyo havipo. Mtu anaweza kudharau kwa kusikia hivyo. Mnafanya mambo kwa ufunuo. Samahani, unajua Wasukuma ni watani wangu. Kwa sababu niko na ninyi kila siku. Mtanipeleka wapi sasa? Ndio niko na ninyi kila siku. Usifanye mambo kwa ufunuo wa kabila. Usiaone mambo kwa ufunuo wa kabila. Usifanye mambo kwa ufunuo wa kabila. Dangerous, bad. Hautafika mbali. Usiyajue mambo kwa ufunuo wa kabila. Jua kila wakati kutokea juu. Angalia mwili, tafsiri ya mwili. Kwa tafsiri ya Kigiriki, angalia, naomba nipate mwili. Mwili kwa tafsiri ya Kigiriki inatafsiriwa kama sax, sarix. Inatafsiriwa kama sarix. Ngoja nikupe tafsiri yake nzuri sana ambayo itakufurahisha. Maana yake unajua, maana ya sarix ni ya nje ya kibinadamu, ya asili ya kibinadamu. Ya nje alafu ya asili ya kibinadamu. Kwa hiyo Yesu anajaribu kumwambia kitu gani Petro? Hujakipata kitu nje nje, hujakipata kibinadamu. Hiki kitu ni supernatural, ni cha kimungu kabisa. Sasa watu wengi wanafahamu mambo kwa nje. Nisikilizeni kwa makini. Hiki ndo kitu ambacho Paulo aliwagombeza Wakorintho kwa sababu alikuwa anataka kuyafanya mambo kwa nje, kuyatafsiri mambo kwa nje. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 16 na 17. Nikuonyeshe kitu ni mbaya sana. Akina mama mnakosaga ufunuo kwa habari ya mume wako, ambacho unaweza kumuita ni mlevi, yule baba mlevi. In fact, akina mama nawaambiaga, nisikilizeni kwa makini. Nyie si mnanisikizaga hewani hewani, mnaharibu mambo. Unakaa na mtu unaongea naye kwa habari ya mume wako, alafu nasemaje? Yule baba. Yule sio baba yako, ni mume wako. Yule mwanaume, maana unajaribu kumweka kwenye eneo ambalo sio mume wako. Unatengeneza haya maneno mwenyewe. Yule baba, yule mwanaume. Nina miaka sasa hivi naelekea 6 na mke wangu. Sijawahi kumuita Mama Faith. Siwezi kuchanganya majina mawili ambayo sio ya mke wangu. Mama sio jina la mke wangu. Faith hapo ni makamata. Na ninyi wanaume msio mnapewa majina ambayo sio ya kwenu. Unaitwa baba Shadrack. Shadrack ni jina lako. Angalau baba kidogo. Sijawahi kumuita Mama Faith. Toka nimemwoa namuita darling. Unajua mpaka na wanangu walikuwa wanamuita mke wangu darling. Kwa hiyo inabidi niwaelimishe. Naambia wewe huyu ni mke wangu. Mimi ndo namuita darling. Kwenu ni mama. Kwa hiyo shangaa Karis anasema darling. Naambia we. Kwa wanangu. Ndivyo mlivyo watu wengi. Na apaga ushuhuda wa mama mmoja ambaye alikutana na mtumishi wa Mungu. Alafu yule mtumishi wa Mungu yeye alienda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, naomba niombee kwa habari ya mume wangu. Mume wangu ni mlevi sana wa pombe. Mtumishi wa Mungu alipotaka kumwombea hivi, akamwambia, ninaonyeshwa ndani yangu ya kwamba mume wako ni mchungaji. Ha! Yule baba ndio. Mungu ameniambia ni mchungaji. Okay. Yule mama alipomsikia mtumishi wa Mungu amesema ni mchungaji, toka siku ile akaanza kumuita mchungaji. Na hata akiwa amekaa na marafiki zake anasema, ngoja nikampokea mchungaji anakuja. Unamuuliza mchungaji yupi? Mume wangu. Mume wako ni mchungaji siku hizi? Yes. Anatembea na ufunuo wa mbinguni. Yaani mbingu zimeshafunua ya kwamba ni nani? It's a matter of time. Watu wengi mnakosa tafsiri sahihi ya mambo kwa sababu mnataka kuyatafsiri kwa nje. Mnataka kuyatafsiri kiasili ya kibinadamu. Angalia Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 16 na ule mstari wa 17. Cheki hapo nikuonyeshe kitu ambacho Paulo aliwagombeza washirika wake kwa sababu ya hiyo tabia. Na kupeleka mahali na utanielewa vizuri sana leo. Na kutoka mahali hapa utakuwa mtu wa kawaida. Hata imekuwa sisi tangu sasa. Yeye amesema kwa sauti tangu sasa. Sema kwa sauti kubwa.
Angalia, hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatukumtambua hivi tena. Unaona walimtambuaje Kristo? Rudia tena kwa sauti. Walimtambuaje Kristo? Ndio maana walimuua. Ilikuwa ni vizuri wamuue, lakini walimuua kwa sababu walimtambua kwa jinsi ya mwilini. Kwa hiyo nikupe siri. Utaharibu vitu, utaondoa vitu vizuri, utaondoa baraka kwa sababu unavitambua vitu kwa jinsi ya. Utafukuza wasaidizi wa hatima kwenye maisha yako kwa sababu unatambua vitu kwa jinsi ya mwilini. Anaweza kuja mtu ukamwangalia, ukacheki suruali yake, ukaanza kumwangalia miguu yake ilivyo, alafu ukasema kwamba Mungu anakuambia hivi, huyu mtu ni msaidizi wako wa hatima. Changamoto yako ni kwamba umemtazama mwilini. Ukitembea na ufunuo mwilini umeharibu kila kitu. Umeharibu kila kitu. Very important. Unapaswa kwanza kutembea na funuo za ndani, kutembea na kile ambacho mbingu zinakisema. Mbingu zinasemaje kwa habari ya mtu huyo? Ndio maana sikizeni kwa makini. Hata mkiangalia vizuri kwenye bara letu la Afrika, watu wengi wamekuwa wakigombana na uamsho ni kwa sababu wanautambua kwa jinsi ya mwilini. Imagine nimekuwa nikimwomba Mungu sana kwa habari ya uamsho. Alafu Mungu anachokifanya hainui mzee, hainui mtu mkubwa, hainui huyo mtu, anainua kakijana kadogo tu, alafu ndo anakapa nguvu ya uamsho, kanaanza kupeleka miji. Watu wengi wanabadilisha tafsiri, wanasema vijana hawa wanaoendaga Nigeria, hawa vijana hawa wanaendaga Afrika Magharibi, hawa ndo wanachuaga uchawi kule. Tafsiri zao ni mbaya kwa sababu wanataka kuyatafsiri mambo kwa jinsi ya mwilini. Ukitaka kuiona mambo kwa jinsi ya mwilini unakosea. Nisikilize, kuna watu mahali hapa ambao kinachowasumbua ni mwili wangu na mimi ninavyoonekana. Ndio maana kwako mpaka leo kuna watu ambao mko mahali hapa wageni wageni wengine sijaweza kuwa mchungaji kwako mpaka leo. Ni kwa sababu kinachokusumbua sina mvi na sina ndevu nyingi na siwezi kufuga ili kuweza kukutimizia mataka yako. Kwa nikiangalia nilivyokakaa kamwili kadogo, lakini akajamaka na mwili mdogo mdogo, ila mambo yake tunayaelewa, ile kalivyo kalivyo ni kadogo. Ngana ungepata mchungaji mrefu mrefu ana limwili akasema Bwana asifiwe. Ili kasauti ni kubwa. Kalau basi mbaba mmoja hivi. Na hapa kushuhuda kuna kabinti fulani hivi kaliondoka kanisani kwa sababu ya mimi nilivyo. Afu kalinikuta vibaya, siku nilikuwa nimevaa casual. Nilikuwa nimekuja kuomba nimevaa sendo na kasuruali cha kuombea, na t-shirt ya kawaida. Ndio amepigiwa simu, kimwona mchungaji wangu atakuombea utakaa sawa. Binti naongea naye ananiangalia tu miguuni, ananiangalia hivi. Ikamdistract, sikuweza kumwombea. Nikashindwa kumwombea. Nimehangaika na yule binti nikajiuliza maswali. Huyu binti si nguvu za giza. Mbona waga anaongea tu zinatoka? Mbona anamhangaikia hivi? Roho Mtakatifu akaniambia amesha kutafsiri vibaya. Yaani kwa tafsiri yake ya kichungaji wewe sio mchungaji. Mmoja ameniona Facebook akasikia akajengwa. Akanipigia simu akaniambia hivi, "Aise, Bwana Ibrahim." Nikamwambia ndio. Nilikuwa na juzi kwenye parokia pale Singida, nasema yamekuwa hayo tena. Kwa sababu yeye, yani tafsiri yake mimi sio mchungaji. Ni kijana mmoja hivi naongea vizuri sana mtandaoni. Ndio maana yani unajua kwa nini nasema amenoa kwenye parokia? Ni kwa sababu akili yake haimwambia kwamba ni mchungaji anatawi. Unaona? Yaani watu wengi wanavuruga vitu hapa. Hata ninyi kuna watu hapa washirika wale ambao mnakuja na kutoka kidogo mnakuja, yani bado kinakusumbua kwamba mimi sio mchungaji, kwa sababu kuna kitu kimekaa hapa cha kimwili kwa habari ya unavyoona mwilini. Ukiambiwa ukae, kwa mfano nikwambia kaa na huyu mchungaji hapa, cha kwanza utampiga utambulisho kwanza hajaoa. Unaona? Yaani shida ya mwilini inawafanya watu wanatafsiri vitu vibaya. Ukimkalia unamwambia kaa na Alphonse hapa, anakuambia ndoa yake ni changa. Haya, kaa na Joel. Anambia kalivyo katoka dogo jamani. Si kataniambia nini? Si nitakaambia nini? It's a problem. Watu wengi kinachowasumbua ni mwili. Nisikilize, kuna watu mahali hapa ambao uko hapa mshirika, nikitokea mbele yako ukiniita, yani tukutana barabarani unaweza kuniita, sema kaka, uko vizuri? Yaani wewe mimi ni yeyote tu. Yani lalotoka mdomoni yote, kwa sababu picha yako ni ya kimwili, ni mtu umezungukwa sana na mwili. Yaani hata nisikizeni ni washirika, kuna watu mahali hapa ambao hujui mchungaji wako ni nani, ila wanakujaga tu hapa kanisani. Kwa nini? Kwa sababu unanipachika jina lolote wakati wote.
Sababu ndani yako ufunuo wako wa mchungaji haupo. Yaani huna mchungaji kwa kifupi. Nawasaidia. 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 Kuna watu ambao huwezi kumkemea. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna picha yake ya kimwili anayo. Kuna namna yake ya kimwili anayo. Angalia, hao walimuua Kristo kwa sababu walimtambua kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Vivyo hivyo hata na ninyi kwa ninyi. Ukitaka kumtafsiri mwenzako kimwili, unaharibu kila kitu. Na nawapa angalizo, unaharibu kila kitu ukitaka kumwona mtu kwa jinsi ya mwilini. Epuka kutafsiri vitu kwa jinsi ya mwilini. Wengi bado wanajitafsiri kimwili, kijamaa, kikabila. Wengi wanatafsiri viongozi wao kiroho, kimwili, kijamaa na kabila. Wengi hutafsiri mambo yanayowatokea kimwili, kijamaa na kabila. Yaani wengi ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa mfano, nakumbuka miaka ya nyuma wazee wetu walikuwa wanatufundisha, inategemea na kabila na kabila. Kuna wakati tulikuwa tunaambiwa tukiwa wadogo, usimruke mwenzako, ukimruka atarefuka. Sasa hizi dhana zimetokea kwenye makabila mengi. Wengine walikuwa na dhana zao. Wakijaribu kusema kitu gani, ukimruka utakuja kumkanyaga na kumuumiza. Sasa hawataki waseme utamkanyaga na kumuumiza, wanataka kusema neno zito ambalo linaweza kumtisha kwa kumwambia mwenzako hatafanyaje, hatarefuka. Na mimi nilikuwa hivyo hivyo. Unaogopa kumruka mwenzako sio kwa sababu ya kile ambacho Biblia imekisema, ila kwa sababu jamii imekwambia. In fact nisikize, mpaka nikwambie hivi ujue liko mpaka leo, ila alifanyi kazi. Naweza kumbuka kwamba ukimruka mwenzako, yani kwa mfano nikimwona mtoto, kuna watu ukimwona mtoto amerukwa na mwenzake, akili yako inakwambia kitu gani? Harefuki. Ndivyo watu wengi walivyo mpaka leo, unatafsiri mambo kimwili. Haya, kwa mfano una tafsiri mbalimbali. Haya, kidogo kifua kimekuuma au kikakuchemka, kila mtu ana jina la kwake. Huyu anajua kwa tafsiri yetu kifua kikichemka waga kinaitwa hivi na hivi. Kwa kikichemka tu nini waga kinakuja jina la kabila yenu kwa habari ya hiyo hali inayokutokea. Ndivyo mlivyo. Ndivyo mlivyo. Kinakuja haraka. Aiji Kristo Yesu alifanyika dhambi na alichukua magonjwa msalabani kwa ajili yangu. Haiji hiyo haraka. Kinachokuja ni hizo tafsiri za kikabila. Mungu anakufungua leo kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize. Roho ya ufunuo kazi yake ni kufunua, ni kukupa cha kuwaza, cha kusema na cha kutenda. Nataka nikupe sasa nini kinatokea kama roho ya ufunuo inafanya kazi mahali. Ndivyo mlivyo watu wengi. Wengine wana tafsiri ya kwake yani tafsiri ya kwake ya ibada ni tofauti. Ndio maana akija hapa kanisani haimbi. Mnaimba, mnaruka na waangalia tu hivi. Ametokea kwa dini yao. Anaona mnafanya vituko tu. Kwa sababu yeye tafsiri yake ya ibada si ya kibibilia, ni tafsiri ya kimwili. Kwa sababu akija ibadani hajali ya kwamba mnamsifu Mungu. Anachojali ni kwamba dini yao haijawahi kuambia wafanye hivi kanisani. Yaani kuna watu hapa, mko hapa ambao kurukaruka hivi, ruka juu, juu tena. Unasema watu wanamtukana Mungu hawa. Hawana adabu. Ndio maana unakuwa unawashangaa unasema hawa hawako serious. Sababu tafsiri yako ni mbaya kwenye vitu. Yaani unatafsiri vitu kutoka kwenye dini. Tukiwa tunaabudu, mwenzako anamwabudu Mungu analia, wewe unamchungulia. Sasa nini kinamtokea huyu ndugu? Kwa sababu wewe tafsiri yako ni ya kidini kwa habari ya kuabudu. Naeleweka vizuri? Sasa unakosa ufunuo, takuonyesha leo unapataje ufunuo. Unakosa ufunuo wa hivyo vitu. Nini kinatokea kwenye maisha ya mtu au ndani ya kanisa la mahali fulani kama roho ya ufunuo inafanya kazi? Jambo la kwanza ambalo linatokea, andika udhihirisho wa baraka za Mungu. Udhihirisho wa baraka za Mungu. Udhihirisho wa baraka za Mungu. Mahali roho ya ufunuo inafanya kazi, patakuwa na udhihirisho wa baraka za Mungu. Kanisa ambalo latembea na ufunuo mzuri wa neno la Mungu, kutakuwa na udhihirisho wa baraka za Mungu. Patakuwa na udhihirisho wa wazi wazi wa baraka za Mungu. Kwa kifupi ni kwamba watu watabarikiwa kweli kweli. Nisaidie kitabu cha Mathayo, hiyo sura ya 16, nipe mstari wa 17.
Angalia hapo, nataka kila mtu angalie hapo juu. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Yesu akajibu akamwambia, eh? Rudia tena hapo. Kwa sauti tena. Kwa sauti tena. Sikiliza, mtu yote ambaye hatembei kwa ufunuo wa mwili na wa damu, hatembei kwa kawaida ya asili ya nje na ya kibinadamu, huyu mtu ni heri. Heri maana yake ni blessed, amebarikiwa. Ukiona utafsiri vitu kimwili, ujue umebarikiwa. Angalia, heri wewe Simeon Bar-Yona. Tungepata tafsiri ya Kiingereza yeyote ambaye inatuambia blessed. Umebarikiwa Simeon Bar-Yona kwa sababu hautafsiri vitu kimwili. Hii ni siri unaondoka nayo leo. Usipotafsiri vitu kimwili, umebarikiwa tayari. Angalia kinachosema pale. Okay, acha hiyo kidogo. Nayo ni nzuri. Anasema you are favored. Manake mtu yote ambaye hafuati vitu kwa namna ya kimwili, kwa namna ya kikabila, kwa namna ya kijamaa. Watanzania waga tuko hivi. No. Huyo mtu ambaye hafuati vitu kwa tafsiri hizo, bali hufuata kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, ufunuo wa neno la Mungu, this man or woman is favored. Mtu wa namna hiyo manake anatembea kwenye upendeleo. Naomba tafsiri nyingine ya Kiingereza. Tafsiri nyingine ya Kiingereza tupate neno blessed. Rava shanda rava. Heri wewe Simeon Bar-Yona. Kwa hiyo manake inatupa udhihirisho wa baraka za Mungu. Angalia Amplified, nafikiri hiyo inasema hivi, blessed. Kwanza nasema then Jesus answered him, blessed. Angalia maneno yanayoendelea pale mazuri kwenye bracket, happy, spiritually secure, favored by God are you Simeon son of Jonah. Maanake umebarikiwa. Wewe Simeoni ni mtu mwenye furaha, alafu ni mtu ambaye umelindwa rohoni, alafu ni mtu uliyependelewa na Bwana. Yaani maanake ufunuo uleta udhihirisho wa haya mambo. Mtu yote mwenye ufunuo waga na furaha. Mtu yote mwenye ufunuo waga amelindwa rohoni. Mtu yote mwenye ufunuo, angalia kile cha tatu, amependelewa na Mungu. Maanake ukitembea na ufunuo unatembea na upendeleo. Ukitembea na ufunuo unatembea na udhihirisho wa baraka za Mungu. Sema amen kwa sauti. Unajua kuna mstari umekuja kwenye moyo wangu. Very amazing. Yeremia sura 15 mstari wa 16. Yeremia 15:16. Kimbia pale chap chap. Peke yake ni baraka. Huyu manake unapotembea kwenye ufunuo umebarikiwa. Hii roho ikianza kufanya kazi ndani yako. Hello, hello, hello. It will amaze you. Angalia. Angalia hapo. Maneno yako yalionekana kwangu. Nikafanyaje? Unaweza kuelewa. Huwezi kula kitu kama hujakielewa kwa undani. Manake yalifunuliwa kwangu kwa kifupi nikayala. Aya, angalia. Na maneno yako yalikuwa nini? Soma kwa sauti. Yalikuwa nini? Furaha. Ndio kule anasema kwamba happy. Yalikuwa furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako. Maana ukitembea kwenye roho ya ufunuo, unatembea kwa furaha ya Bwana, unatembea na shangwe moyoni, unatembea ukiwa umelindwa ndani, unatembea ukiwa umebarikiwa. Mbili. Moja nimesema ni udhihirisho wa baraka za Mungu. Ukiona roho ya ufunuo unafanya kazi mahali, utaona udhihirisho wa baraka za Mungu. Msikubali kuwa watu wa mazoea kanisani. Refuse to be a church goer. Usikubali tu kusema kwa mimi ni mshirika wa lile kanisa, yule ni mchungaji wangu. Usikubaliane na hayo mambo. Nenda kwenye kina. Tembea na roho ya ufunuo. Muombe Mungu akupe hii. Nitakuonyesha na baadhi ya njia za kusaidia. Ha? Haya. Tuangalie pointi ya pili. Ukitembea na roho ya ufunuo utajijua wewe ni nani. Hiyo pointi ya pili kubwa sana, usije ukisahau. Utajijua wewe ni nani. Mtu yote asiyetembea na roho ya ufunuo huwezi kujijua wewe ni nani, kwa sababu unajitafsiri kimwili. Mimi ni Ibrahimu Amasi, nimezaliwa Singida, kabila letu ni Wanyaturu, ndio umeishia hapo. Dangerous. Huwezi kuwa na maisha makubwa kwa tafsiri hizo. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Angalia mstari wa 18. Kama umenisikiliza vizuri, hapa anaelezea tu Mathayo 16 13 mpaka 19. Hapo hapo tu. Hapo hapo. Twende kwenye mstari wa 18 nikuonyeshe siri. Angalia mstari wa 18. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Alafu na juu ya mwamba huu talijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Naomba MCB Message Translation kama ipo. MCB Message Translation nikwambia, ukitembea na roho ya ufunuo utajijua wewe ni nani, na hakuna pepo, hakuna nguvu ya kuzimu itakuzuia. Angalia Message Translation inachokisema, ngoja nikusomee.
And I'm going to tell you who you are. I am going to tell you who you are. Because God has revealed it to you, then I'm going to tell you who you are. Kwa sababu Bwana amekupa ufunuo, naenda kuambia wewe ni nani. Yaani hiyo tafsiri ulikuwa nayo mwanzoni ya wewe ulikuwa umekosea. Leo nitakwambia wewe ni nani haswa. Unaona, ukitembea na roho ya ufunuo utajua wewe ni nani. I'm going to tell you who you are. Angalia kinachosema pale. You are Peter. Alafu angalia jina linalofuata, a rock. Sasa Biblia ya Kiswahili imekimbia ikasema juu ya mwamba huu. Sasa haijasema exactly. Yesu hapa anazungumzia kitu cha kipekee kwamba you are Peter a rock. Maanake kuanzia leo nataka wakujue kama wewe ni mwamba. You are rock. And unaona kuna nukta pale, maanake alikuwa anapewa utambulisho wake. This is the rock on which I will put together my church. Kwa hiyo unapata picha gani? Kanisa lipaswa kuunganishwa na kujengwa kwenye ufunuo. Si alifunuliwa? Neno rock maana yake ni ufunuo. Katika ufunuo huu talijenga, nitalikusanya kanisa langu pamoja, talijenga kanisa langu. Sikiliza, ukitembea na roho ya ufunuo hutajijua yule wa nyumbani kwenu. Kwa mfano, nikupe majina kadhaa ya mimi ni nani. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Huwezi kuniletea habari nyingine. I am the light of the world. Alafu I am the salt of the earth. Mimi ni chumvi ya dunia. Yaani manake kama hii haiwezi kupata ladha pasipo Pastor Ibra. Unapaswa kuwa na wewe na tafsiri hiyo hiyo. Pale ofisini kwako hapawezi kuwa na ladha bila wewe. Unapaswa kuwa na hiyo tafsiri. Alafu tafsiri nyingine ambayo ninayo, mimi ni mtoto wa Mungu. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Unajua ni muhimu sana ukitembea na roho ya ufunuo utaanza kujijua wewe ni, na ukishajijua wewe ni nani, maisha hayawezi kukataa. Zaburi 82 mstari wa 5 na mstari wa 7. Ukitembea na roho ya ufunuo utajijua wewe ni nani. Angalia hapo, angalia kinachosema pale na Daudi. Sura 82 mstari wa 5 hadi mstari ule wa 7. Thank you Holy Spirit. Naomba tupate Kiswahili peke yake kwanza ili iwe kubwa zaidi, itakuwa nzuri zaidi. Ha, tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Umeona shida ya watu wengi? Umeona shida ya watu wengi ni hawajui wala hawafahamu. Haya, kwa sababu hawajui wala hawafahamu, nini kinatokea? Alafu misingi ya nchi mstari unaofuata. Tusome kwa sauti, nasemaje? Ndinyi miungu, alafu wana waliye juu. Nyote pia, hajaachwa mtu hapo. Ndinyi miungu. Ukiwaambia watu mnasemaje? Mnajifanisha na Mungu, wala sio sisi. Maandiko yanatuambia hivi, sisi ni miungu. Maanake tuna asili ya uungu ndani yetu. Wana wa aliye juu. Hebu sema mimi ni mwana wa aliye juu. Sema mpaka mbingu zisikie. Sema mpaka shetani asikie. Alafu angalia, endelea kusoma mstari wa 7. Kwa sababu hawajui wala wafahamu, Biblia inasema watakufa kama wanadamu. Wewe sio mwanadamu wa kawaida. You are not mere human being. Na ukitembea kama mwanadamu wa kawaida utakufa. Tena utakufa kama mmoja wa wakuu. Ufunuo unakupa kujua wewe ni nani. Tatu, patakuwa na ujenzi endelevu wa maisha ya kiroho na kanisa la mahali fulani. Ninaomba mstari wa 18. Mathayo sura 16 mstari wa 18. Tuko hapo hapo. Tuko kwenye kitabu hicho hicho na mistari hiyo hiyo. Tuangalie mstari wa 18. Kwa nikuonyeshe kitu hapo. Kiko very open, kiko wazi kabisa. Mstari wa 18 inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nitafanyaje? Nitalijenga kanisa langu. Nitafanyaje? Nitalijenga kanisa langu. Nitalijenga kanisa langu. Maana kanisa lajengwa katika roho ya ufunuo. Kanisa likikosa roho ya ufunuo, watu hawajengwi. Hawajengwi kuishi maisha matakatifu, hawajengwi kuishi maisha haki, hawajengwi kuwa na ndoa za baraka, hawajengwi kuwa na uchumi wa baraka, hawajengwi kuwa viongozi wazuri kwenye maeneo mbalimbali na sekta mbalimbali. Kwa hiyo nisikilize, tunajengwa katika roho ya ufunuo. Nimesemaje? Mseme kwa sauti, nasemaje? Tunajengwa katika roho ya ufunuo. Roho ya ufunuo ikosekana kanisani, hamna ujenzi. Nisikilize kwa makini.
Nimesema roho ya ufunuo ikikosekana kanisani hakuna ujenzi. Kwa hiyo maana yake unajengwa kwa roho ya ufunuo. Kwa wale ambao na ninyi mmehamia hapa na muda mfupi kanisani, utagundua maisha yako yameanza kwenda kwa spidi ya tofauti sana toka umekuja hapa na umekaa na kunisikiliza. Sababu moja kitu ambacho sina mashaka ni kwamba roho ya ufunuo inafanya kazi kwenye huduma hii vizuri kabisa, na utaona maisha yako yanajengeka, hau struggle kwenye mambo, yaani kila kitu nakifanya kwa uhuru. Angalia kwenye utoaji, ili kanisa wanatoa vizuri sana. Mmoja makanisa yanatoa vizuri sana kwenye utoaji na hawa struggle kutoa, ni kwa sababu wamejengwa kutoa. Ili kanisa wanaomba, wanakusanyika vizuri sana kuomba kila siku, na tuna mfungo huo unaendelea kila siku wanaomba, ni kwa sababu tumewajenga kwenye eneo la maombi. Roho ya ufunuo inafanya kanisa lijengwe na mtu mmoja mmoja ajengwe. Katika mwambao nitalijenga kanisa langu, maana kanisa lajengwa kwenye ufunuo wa neno. Likosa ufunuo wa neno lijengwi. Pointi ya nne, ushindi dhidi ya malango ya kuzimu. Naomba mstari wa 19. Roho ya ufunuo ikifanya kazi ya maisha ya mtu na kwenye kanisa la mahali fulani, tayari panakuwa na maisha ya ushindi dhidi ya malango ya kuzimu. And let me tell you, naomba niwaambie kitu kimoja nyinyi washirika wangu na baadhi ya wageni ambao mko mahali hapa leo. Ni muhimu sana wakajua hii. Yesu hakusema hivi hivi. Maana yake nzuri ni kwamba, nisikilizeni, nisikilizeni kwa makini, kila mtu anipe macho. Jitazame hapa. Siku hizi za mwisho, siku hizi za mwisho Yesu aliziona ya kwamba malango ya kuzimu yatakuwa wazi sana na yatafunua tamaa yake kwa dimension za ajabu. Usipokaa kwenye kanisa lenye ufunuo, usipokaa na ufunuo wa Roho Mtakatifu, neno la Mungu lisipofunuliwa ndani yako, unabebwa. Kuzimu imewasha tamaa yake sana. Nafikiri nipatie Isaya sura 5 mstari wa 13. Nikuonyeshe kuzimu inawaka tamaa. Kuzimu imewaka tamaa. Nafikiri ni Isaya sura 5 mstari wa 13. I think. Kama sio hivyo. Nataka muone kitu hicho cha tofauti sana. Angalia, kila mtu asome kwa sauti. Biblia inasemaje? Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Si ni sawa? Na watu wao wenye cheo wana njaa na wengi wao wana kiu sana. Mstari unaofuata wa 14. Aha. Someni kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Kuzimu kumeongeza tamaa yake. Aha. Kumefunua kinywa chake bila kiasi. Alafu utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, ushuka na kuingia humo. Kuzimu imefungua tamaa pasipo kiasi. Tamaa manake utakuta magonjwa ya pressure, kansa, kisukari. Tamaa watakuletea miziki ya kila namna. Wale ambao mnakaa kwa mtandao mara nyingi utagundua kuna mapicha machafu mengi mtandaoni. Unaingia hivi ulikuwa wala hujatarajia, unashangaa umekutana na picha ya mtu uchi. Utakutana na mtu anakatika makalio, mwingine hana nguo, vitu vya hovyo sana. Ni kuzimu imefunua tamaa yake. Inataka iwavute wengi na kuwaingiza wengi. Watu wanavamiwa na magonjwa ya kipepo, wanaharibikiwa pasipo sababu. Ni kwa sababu roho ya ufunuo hakuna. Kwa hiyo Yesu, angalia mstari wa 19 tu. Anasema hivi, wewe ndiwe Petro, najua mwambao nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo ukitembea kwenye ufunuo, milango ya kuzimu haiwezi kushinda. Sema amen. Milango ya kuzimu haiwezi kushinda. In fact, ukitembea na ufunuo unatembea juu ya malango ya kuzimu. Haijalishi yako wapi, juu ya malango ya kuzimu. Hebu sema kwa sauti, natembea juu ya malango ya kuzimu. Yaani maana unatembea juu ya kila roho ambayo inatolewa kuzimuni kuja duniani. Weka mkono wako mmoja juu, sema natembea juu ya kila roho inayotembea duniani, iliyotokea kuzimuni, inayotafuta kumeza maisha ya watu. Sema natembea juu ya hiyo roho kwa jina la Yesu. Warumi sura 16 mstari wa 19 na 20. Maana utii wenu umewafikilia watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu. Lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima. Nataka ninyi kuwa watu wa ufunuo. Nataka ninyi kuwa wenye hekima. Anasema hivi, katika mambo mema, afu wajinga katika mambo mabaya. Wenye hekima katika mambo mema, wajinga katika mambo mabaya. Alafu baada ya hapo angalia mstari. Yaani maana yake mkitembea na ufunuo, kuwa na hekima katika mambo mema maana yake ni kuwa na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Hayo ndio mambo mema. Kwa sababu ukienda kusoma kitabu cha Filipi 4:8, si inasema hivi, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo mema, si ndio? Ya kupendeza, yenye sifa njema, yatafakarini. Kwa hiyo ukitafakari hayo mambo mema yenye sifa njema, nipatie wa Filipi 4:8 inasema hivi, Msome wote. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yote, tafakari haya mambo. Usitafakari umbea, usitafakari chochote, usitafakari msiba, usitafakari mtu alivyokufa, usitafakari ugonjwa, tafakari haya tu peke yake. Alafu ukitafakari haya sasa, naomba Warumi sura ya 16 mstari wa 19 na 20. Kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. My good God, inasema hivi. Aha. Lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima, yani utafakari yale mambo ambayo tumesoma kwenye Wafilipi 4:8, na wajinga katika mambo mabaya. Mstari wa 20 ndio matokeo ya kutafakari hayo mambo. Mstari wa 20 Biblia inasema hivi, naye Mungu wa amani atafanyaje? Atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Utakuwa anatembea kana kwamba shetani hayupo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Tano, kutembea na ujumla wa mamlaka ya Kristo. Kama roho ya ufunuo inafanya kazi kwenye maisha yako, utatembea na ujumla wa mamlaka ya Kristo. Utaonekana mbele ya pepo watakimbia. Utaonekana mbele ya nguvu za giza zitakimbia. Utaonekana mbele ya uchawi utakimbia. Kuna siku nilikuwa namwombea mtu, yule pepo akapiga kelele, akasema, wewe Pastor Ibra umetoka wapi? Ulikujaje kwenye familia hii? Nani amekuleta? Oh, angalia mstari wa 19. Mstari wa 19. Tusome. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Andika. Funguo manake ni mamlaka. Kila wakati ukiona neno funguo ujue mamlaka. Nitakupa mamlaka za ufalme wa mbinguni. Neno funguo manake mamlaka. You have authority over. Ndio maana watu ambao wanapewa funguo za store ni mtu mwenye mamlaka na mali iliyoko wapi? Store. Kwa hiyo funguo manake ni mamlaka, ni mtu mwenye mamlaka. Tena sio moja. Ukitembea na roho ya ufunuo utapewa mamlaka za namna nyingi. Kuna sehemu kwenye Biblia, Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 10, nitakuonyesha hapo. 12 mstari wa 10. Angalia, kuna kitu tunakiita mamlaka ya Kristo. Kuna kitu tunakiita mamlaka ya Kristo. Ukitembea na roho ya ufunuo utatembea na mamlaka ya Kristo. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na kitu gani? Na mamlaka ya Kristo wake, na mamlaka ya Kristo wake, na mamlaka ya Kristo wake. Kwa hiyo ukitembea na roho ya ufunuo unatembea na mamlaka ya jumla ya Kristo. Pepo atakuona watakimbia, nguvu za giza zitakuona zitakimbia. Utakuwa unatembea unajua aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Magonjwa yakikuona unakimbia. Ukitembea na ufunuo wa neno, alo, unatembea na mamlaka ya Kristo. Natamani kuwa na washirika kama hao, sio washirika ambao wanakuja amelogwa. Baba, ilianzia hapa, ikashuka, ikaja hapa, imefika kiunoni. Baba nisaidie, baba nakufa. Unaona kabisa huyu sio ametokea wapi? Lakini kupata mshirika ambaye ikitokea kitu mahali hapo naambia we shika adabu yako, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Umetokea wapi? Unaona sio kidole inatokea tumboni. Sijui unasema, mnasemaga hivi kuna jitu la tembea. Aise, mimi ningekuwa napata fursa ya kupata hilo jitu. Wewe natamani majitu yenu yatembee, lianzia hapa mgongoni kwangu. Alo. Waga natamani, ila ndo haiwezekani. Ni kama watu nakwambia hivi, kuna majini waga yanakaa pale hivi. Ukipita usiku yanakunyonya damu. Mimi sasa nitatamani kupita hapo niyaone. Unajua ni raha eh? Ukishajua haya mambo. Unaambiwa, mtu anakuambia linapitaga hapa mchungaji, sasa hivi liko hapa. Likitoka hapa na kujaga hapa kifuani. Nitaliambia hivi, kaa hapo hapo. Kaa, usiondoke, kaa hapo hapo. Nitaingia chumbani, nitaanza rekopalish kapare. Mungu ni moto lao, anakaa ndani ya malika tope ya raka. Wewe ukija kuinuka hivi alipo limekimbia. Yes, mnapenda kufuga matakataka. Eti jitu latembea, linatembea kabisa mpaka lina akili ya kutembea, latembea na unasema latembea. Latembea. Ukikosa ufunuo unakosa mamlaka. Nimesemaje? Kwa sauti nimesemaje?
Unakosa mamlaka, unapoteza mamlaka ya Kristo. You become weak. Unakuwa ni wale wa Kristo ambao mpyu. Nipeni kiti haraka, siko sawa, nipeni kiti. Je, hapo jasho la kutoka, nipeni kiti. Alafu unajua unakaaje? Nipeni kiti, nipeni kiti hapa, nipeni, nipeni, nipeni. Hapa, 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 hapa. Mpigie, mpigie mchungaji. Namba unapiga haipatikani kwa sasa, mpigie mchungaji msaidizi hapa. Unaona mambo yako yalivyo ya ajabu, unaonja kufa bure hapa. Tuletea aibu si hapa kanisani. Kimefanyaje? Kimeingia fyu na kiambia kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo usiondoke. Tulia kidogo. Tulia kidogo. Melika parasha kata. Wewe. Nani anapenda fujo? Shetani apendage hivyo vitu. Anapendaga watu wastaarabu. Mungu ngoja nikaangalie, nikacheke, ukacheke nini? Nini kinakusumbua? Una kiherehere cha nini? Okay, wanaenda kuambia kwamba tumboni utumbo unaelekea kukatika. Utafanyaje? Kama hofu ilikupeleka mambo ya kijinga, utafanyaje ukisikia taarifa kama hiyo? So unaanza kufa wewe. Lakini ungeanza kurukaruka maleko baradega, moto nakaa ndani yangu mimi, hapana. Mungu anakaa ndani yangu. Wewe pepo haya, kamata moto. Wewe msinishangilie mimi, sitaki. Kwa sababu mnakuja kufanya mambo ya ajabu ajabu hapa. Unakuja hapa mwanao na jambo dogo dogo la kawaida, afu unanilia baba, imezidiwa. Unamwona alivyo huyu mtu, ana shida gani huyu? Unakaa kanisa hili miaka 2, mwaka mmoja unaambiwa na mchungaji. Wanao wanakusumbua nyumbani unaambiwa na mchungaji. Acha mambo ya aibu. Mwanao sio anafanyaje fanyaje? Muulize mchungaji Majaliwa, mtoto akanywa sumu ya wadudu. Alipokunywa sumu ya wadudu akamshika hapa akaanza kunena kwa lugha. Akaitapika sumu yote. Kwa ongesha huo mtoto. Unaanza kulogologo na logologo, maana mambo yanayotokea ya ajabu ajabu. Unaota mandoto ya mabaya. Unashuka kwenye shimo hivi, ndio umeamka usingizini. Hivi wako na shida gani eti? Mbona wewe uko sawa kichwani? Eh? Wewe mtu mshirika hapa, eti unaota kabisa anakuja kijana, baba nimeota, amekuja kijana chumbani kwangu, ni handsome, mara tunaanza kushikana shikana, ndo ghafla nikaamka. Hivi una shida gani eti? Mpaka leo wanafuata vijana wa kipepo. Majini mahaba yanakufuata mpaka leo. Mpaka leo unazini na watu kwenye ndoto. Mpaka leo hii. Shame. Ni mtu wa baridi sana, ndio maana kila nzi waga anaweza kutua kwenye chakula cha kwenye kiporo kwa kifupi. Maana ukiona pepo anaingia ujue ni nini? Kiporo. Unawezaje kuikuza roho ya ufunuo? Maombi ya kimkakati na mwendelezo, mahudhurio ya kila siku ya ibadani, kusikia mafundisho mara kwa mara, kurudia rudia mafundisho, utakuwa katika ufunuo. Omba kwa mwendelezo, omba kwa mwendelezo kila siku, patikana kwenye madhabahu yako ya maombi. Wadada, piga magoti kila siku, omba. Unavyoomba kila siku, hata kama huwezi kunena kwa lugha, lakini unaomba kwa maneno ya kawaida. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu nisaidie namna ya kuongea na watu leo. Unavyoendelea kuomba kila siku bila kuacha, hata bila kuruka siku, Roho wa Mungu anakuwa na tension na wewe, anaanza kujifunua kwa ngazi, anaanza kujifunua kwa ngazi, ndio utaanza kuelewa neno la Mungu kutokea hapo. Rudia mafundisho tena, tafuta hii audio, muombe apostle, naomba audio ya Jumapili, sikia tena, unakuwa kwenye ufunuo. Weka mikono yako miwili juu, ninakuombea kwa jina la Yesu, kutokea sasa ukue katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na tunaposema roho ya ufunuo, sifikiri tu mafunuo ambayo unayapata hewani hewani, ni kutokea kwenye neno na kutokea kwa Roho Mtakatifu. Mungu akujaze roho ya hekima na ufunuo. Kama una imani sema amen kwa ujasiri. Pokea roho ya ufunuo kwa jina la Yesu. Ukue katika roho ya ufunuo kwa jina la Yesu. Ukue katika kumjua Mungu kibinafsi kwa jina la Yesu. Ukue katika kumjua Mungu kibinafsi kwa jina la Yesu. Nyuma ya kila jambo ujue cha kufanya kwa jina la Yesu. Pate neema leo ya kukua katika ufunuo kwa jina la Yesu.
Kwa dakika moja inua mikono yako, jiombee. Bara dikoske vila manda raba kosa rikala mande koske vila marila katarabasai zelu zevalia kamprovila magarade rama katala mande gobra vila rikara mande gobala kataya barade gozigarabada. Mwambie Baba, naomba roho ya ufunuo. Mwambie Baba, naomba roho ya ufunuo. Kila mtu, kila mtu, kila mtu mwambie tu, hata kama hujui cha kuomba, lakini mwambie Mungu, ninaomba roho ya ufunuo. Nimesikia vizuri, nimeelewa. Nianze kulielewa neno lako kwa kina, nianze kukujua kwa kina, nijue cha kufanya, nijue cha kuwaza, nijue cha kutenda. Ramakota libarade goseketele baragata. Baba, ninaomba roho ya ufunuo kuanzia sasa, niwafahamu watu sahihi kwa namna ya rohoni, nisifahamu kimwili. Rekuza bahande lekatepakatapa. Baba, naomba roho ya ufunuo ikae ndani ya kanisa lako, ikae kwa mabinti, ikae kwa vijana, watakujua wote, watakujua. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba moja reko palagada kwenye nyumba hii, kila moja akujue, kila moja akujue, kila moja akujue, wote watakujua, wote watakujua, wote watakujua, wote watakujua, tangu mdogo hata mkubwa. Hakuna atakayemsukuma mwenzake kumwambia mjue sio wa kawaida. Ninaona watu wakisoma Biblia, nisaidie kuomba. Ninaona washirika ambao ikipita siku hajasoma Biblia ni kama kuna kitu kimepungua kwenye maisha yake. Pokea neema kila moja, pokea neema kila moja, pokea neema kila moja. Roho ya ufunuo ipandishe viwango vyako, ifungue kuona kwako, ifungue kusikia kwako, ifungue kusikia kwako, uanze kusikia kwa namna ya rohoni, uanze kuona kwa namna ya rohoni. Reko palagada baragadaba, riko palagada baraga, riko malego bagadaba, riko palagada baraga. Oh, nataka uombe, nataka uombe. Hautaomba kama mtu wa mazoea, hautaanza kuja kwenye maombi kama mtu wa mazoea. Utaanza kuomba kama mtu wa ufunuo, anayejua nini maana ya kuomba, anayejua nini kinatokea anapoomba. Hautakuja kanisani kwa mazoea, utakuja kama anayekuja kukutana na Mungu. Hautasifu kimazoea, hautaabudu kimazoea. Ropo kotapaya. Weka mikono yako miwili juu kila moja, pokea neema rakopalagadaba, pokea roho ya ufunuo, nenda viwango vingine. Ropo kotapaya, ninambeba kila moja ambaye yuko chini ya malezi yangu. Pokea neema, anza kumjua Mungu kwa viwango vingine. Kiu yako ya kusoma Biblia. Naona watu ambao wako serious kwenye kuomba hata majumbani, hamuombi ni watu mwenye uchovu kwenye mwili, ni kwa sababu unakosa ufunuo. Hauombi kwa sababu haujui, hauombi kwa sababu haujui, hausomi Biblia ni kwa sababu haujui. Ila leo Bwana anakufungua, leo Bwana anakufungua, leo Bwana anakujaza roho ya ufunuo. My God, rekepakataya. Naona watu wanawezeshwa. Pokea uwezesho tokao juu. Rikamara degosaya. Omba, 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 omba. Rekerebakatapaya. Ninyi washirika ambao tukiwa tunaomba na shanga shanga watu pembeni, hiyo kitu sikubali mahali hapa. Sikubali mahali hapa. Nikisema omba usiigize kuomba. Nikisema omba, omba kwa sababu anayesikia ni Mungu. Usinifurahishe mimi. Anayesikia ni Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu, ifunue roho ya ufunuo ndani yangu kuanzia sasa. Nakataa mazoea kanisani, nakataa Ukristo wa mazoea. Mimi sio mtu wa mazoea, mimi sio mtu wa dhambi, mimi sio mtu wa tamaa, mimi sio mtu wa kukosa ibada, mimi sio mtu wa kukaa nyumbani wakati ibada inaendelea. Pokea roho ya ufunuo, uanze kuyafanya mambo kama anayejua. Ashapaya jakate payanda zolika paraba. Pokea uwezesho kila mmoja uliyekaa kwenye nyumba hii. Shauku ya kumpenda Mungu iongezeke, shauku ya kumfuata Mungu iongezeke, kiu ya kumjua Mungu iongezeke. Imeandikwa, mjue sana ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Kataa ushirika wa mazoea, kataa Ukristo wa mazoea, anza kutembea kama Mkristo anayejua. Rapakata Daudi arabasakata. Daudi anasema neno moja nimeteka kwa Bwana, Nalitafuta hilo, ni utazame uzuri wa Bwana, nitafakari hekaluni mwake. Robo shakataya. Ayubu anasema nilikusikia kwa masikio, lakini leo macho yangu yamekuona. Toka kwenye level ya kusikia, anza kuona. Haya, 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 haya. Anza kuona toka kwenye level ya mazoea, anza kuona kwa jina la Yesu. Anza kuona, nipate watu wenye uwezo wa kuomba na mimi. Anza kuona. Unasinzia sinzia ibadani ni kwa sababu hauna ufunuo. Unalalalala kwa sababu una ufunuo. Ukiwa nyumbani huwezi kuomba, mama mvivu asiomba ni kwa sababu una ufunuo. Wa kwanza kusinzia nyumbani kwa sababu una ufunuo. Ni mzembe mzembe kwa sababu una ufunuo. Huji kanisani kwa sababu una ufunuo. Rapa shakataya. Ah. Weka mikono juu, sema naondokana na Ukristo wa mazoea. Sema naondokana nao. Sema Roho Mtakatifu jifunue ndani yangu. Sema mara saba, moja kwa sauti. Ehe. Sema mara ya pili kwa sauti. Ehe. Sema mara tatu kwa sauti. Ndio. Nne kwa sauti. Ndio. Tano kwa sauti. Ndio. Sita kwa sauti. Ndio. Saba kwa sauti. Ndio. Sema hakuna mazoea, hakuna ukawaida, hakuna uvivu. Kwa jina la Yesu ninaangusha uvivu, mazoea, ukawaida, nenda chini kwa jina la Yesu. Sema Roho wa Mungu nifunike kwa roho ya ufunuo. Kuanzia sasa nitakuja ibadani kama mtu wa ufunuo, nitasoma Biblia kwa roho ya ufunuo, nitamwabudu Mungu kwa roho ya ufunuo, nitaimba kwa roho ya ufunuo, nitaomba kwa roho ya ufunuo, nitatembea na Mungu kwa ufunuo, kwa jina la Yesu. Sema Baba, fungua macho yangu, zibua masikio yangu, niyaone mambo ya roho, niyatazame yawe wazi kwangu, nisiwe mgeni wa mambo ya rohoni. Pandisha viwango vyangu, viwango vya ndani, kwa jina la Yesu. Jesus, we worship you. Sante Roho Mtakatifu, sante Yesu.